Wanaweza kuperform kwa wachezaji waliopo, ni wachezaji ambao wanaweza kuperform, na hasa ukizingatia kwamba kwa sasa hivi wameshatolewa rasmi katika michuano ya kimataifa, wanashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kwenye ligi ya Tanzania bara hao wachezaji wote hao kina Yannick Bangala, kina Jesus Moloko, akina Fiston Mayele ni wachezaji ambao wanaweza kuperform kwa sababu ushindani uliopo pekee ni ushindani wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na hawachezi michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata kusema kwamba kuwa na matamanio ya matokeo ni kitu ambacho kwa wana Yanga wanastahili kuwa nacho, kwa sababu usajili waliofanya ni usajili wa wachezaji ambao walikuwa wamejikita kwenye michuano ya kimataifa, lakini wengine hawajatumika. Maana yake ni kwamba kwenye mechi za ndani wanaweza kuwa na mchango mkubwa zaidi ya kile ambacho wangeweza kukitoa kwenye michuano ya kimataifa. Kizingatia kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zimespendi fedha nyingi kwenye usajili, maana yake ni kwamba malengo yanaweza kawa zaidi ya yale ambayo walikuwa nayo msimu uliopita kutokana na kiwango, kwa sababu the higher you spend, yani so much is given, so much is expected. Kama umetoa fedha nyingi, matarajio lazima yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo usajili wa wachezaji wa kigeni hao ambao almost gharama zake yani ni nyingi, maana yake ni kwamba matarajio pia hata ya uongozi, hata ya wapenzi, hata washabiki kwenye mechi za ndani ni matarajio makubwa zaidi kuliko matarajio waliokuwa nayo msimu uliopita. Na ukiangalia kwa performance ya wachezaji na rekodi walizonazo kuna Heritier Makambo, wachezaji wengine wote ambao wamesajiliwa kina Khalid Aucho kutoka kule Uganda, ni wachezaji ambao wanakidhi kucheza mechi za kimataifa. Maana yake ni kwamba kama mechi za kimataifa wachezi, maana yake ni kwamba humu ndani itakuwa ni yani matarajio kushinda kila mechi mpaka kupata tena nafasi ya kushiriki Champions League msimu ujao.